Habari gani mwanafamilia wa Together Online na wakati mkutano zote mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Kevin. Watu wanakuambia ni season inaendelea kama kawaida. Mwanadada Hamisa Mobetto toka amezaliwa, wanakuambia watu wengi toka amezaliwa, labda kama ashawahi kuwa na mpenzi labda ni kipindi cha shule, kipindi anasoma kule mambo ya sekondari hivyo, lakini kuwa na mpenzi ambaye alimweka public mitandaoni kwenye utu uzima wake, wanakuambia walikuwa hawajawahi kushuhudia hata siku moja. Lakini this time anaonekana ni mtu ambaye ana furaha kwelikweli, kwa sababu yupo mwanaume ambaye anamfanya aonekane kuwa na furaha ambaye ni Kevin. Kevin amekuja kubadilisha maisha ya Hamisa. Kevin amekuja kumheshimisha Hamisa. Amemheshimisha kwa sababu hakuna mwanaume yeyote ambaye alikuwa anafanya kitu kama hicho kwenda kwa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo huyu kama ninavyosema siku zote, huyu Kevin atakuja asifiwe kama ambavyo anasifiwaga Rotimi kwa Vanessa Mdee. Sasa kuna video ameweza kupostiwa na Hamisa Mobetto kwenye page yake ya Instagram ikimuonyesha wako Zanzibar kule visiwani akiwa anafurahia kweli kweli, na sikwambia kwamba hatimaye umelipa upendo nafasi, hatimaye ametoa nafasi kwa ajili ya upendo. Mtu kwanza video tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya video kuwa imepostiwa. Kwa kuangalia huyu akaja kusema kwamba jamani, Tanzania nzima ni Hamisa tu. Wasi kwamba my ship Choplai family Hamisa pamoja na Kevin Sowax family tunawapendeni sana. Wasema so happy to see Hamisa and Kevin this happy together. Nafurahia kweli kweli kuona Hamisa na pamoja na Kevin wakiwa na furaha kwa pamoja. Mungu awazidishie furaha yenu idumu, msije kutengana. Diamond wetu akifa kwa presha tunajua ni wewe Hamisa. Maana sasa hivi naona sifa zinazidi sasa. Unafanya vitu vingine ambavyo hata Diamond hakuwahi kuvifanya na wapenzi wake. Wasema sio Diamond tu, na huyo shoga Mwajuma Lokole aje aone mwanaume mwenye pesa zake na maneno yake fyoko fyoko eti shemeji hana pesa, aende naye akaliwe tigo apewe pesa, mpumbafu huyo. Juma Lokole ana wivu sana na Hamisa wetu, lakini Mungu anazidi kuwanyosha na kuonyesha kwamba Mungu hatokei kijijini kwao, wapuuzi hawa. Wasikwamba sasa hivi kanywe hata zile mbwembwe, okay. Wasikwamba anaweza kama unawaza kama mimi. Hamisa sasa hivi anawanyosha kweli kweli. Kama unakubaliana na mimi kuwa Hamisa ndo sweetheart wetu aliyebakia Tanzania, basi gonga like twende pamoja hapa, hakuna mwingine zaidi yake. Wasema sisi tunaodeti mende, tuna comment wapi? Wasema loving this for you. Wasema picha linaanza wambea, tumepata kizunguzungu kwenye video. Kwa kweli tunasemaje? Hamisa, huu mwaka ni wa kwako. Wasema hebu nitafute hela nije kujipeleka hapo. Nimepapenda kweli kweli, pako vizuri. Hadi shemeji aondoke, watu watakuwa wameshapungua kilo kadhaa bila wala dati wala mazoezi ya viungo. Yaani kiukweli shemeji pamoja na Hamisa wanawapa watu pressure kweli kweli. Ila ulituambia ng'ombe anayetupa maziwa tumfiche. Huyu ni yupi sasa? Ni wa maziwa au ni wa nini? Wasema kwamba kila kitu kinakuja kwa muda wake. Anasema hata mafanikio lazima uteseke na mapenzi ni hivyo hivyo, unateswa haswa, unalia haswa, ila siku moja tu unapata mtu sahihi na atakayekupa furaha. That's life. Huwezi ukalia wewe tu kila siku. Better days are coming, believe me. Siku nzuri zinakuja siku zote, huwa hazikawii wala haziwai. Wasema huko Juma Mavi anagonga, huko Juma Mavi anagonga chupi na kurudi, yani anaumia kwelikweli kumwona Hamisa the way alivyo na furaha kwa sasa hivi. Sowax wanaonekana visiwa vya Zanzibar wakijivinjari na mpenzi wake Hamisa Mobetto. Wasikoma mashallah, Hamisa enjoy daughter. Wasikwamba you deserve beautiful, au nyinyi unastahili kila kilicho kizuri na kilicho bora zaidi. Wiki ijayo na mimi nampeleka out mke wangu, ila nitampeleka pale Buza. Wasikwamba Hamisa, nikuoe basi na mimi, achana na Kevin, nimetokea kukupenda kwelikweli kuliko hata huyo Kevin anavyokupenda. Wasukuma you deserve it. Wasukuma jamani, watu wanaishi jamani. Hamisa, this guy he loving you, anakupenda sana. He coming from the way to Tanzania to take serious. I pray for you to get more blessed. Kwa kweli mahusiano yenu yananifunza mambo mengi sana. Wanaume wabahili kama nini, lakini huyu inaonekana ni mtu ambaye anatoa pesa kweli kweli. Wasema so lovely enjoy. Asaka nyosha mama, wanyoshe wenye wivu na chuki watanyoka mwaka huu. Ashemeji wa taifa, mashallah, alhamdulillah mwanangu. Wasikwamba jamani, kweli Hamisa unatupa pressure wa Tanzania wenye wivu. Hamisa ni moja tu Tanzania hii. I'm so happy for you. Zinani uchafu ulio mkubwa na wenye kukemewa. Kumbe wanaume wazuri na wenye mapenzi bado wapo jamani, nilikuwa sijui. You and shemeji understood well the assignment. Ni mwendo kwa kela tu, watakeleka mpaka umwaka wafe. Misa, hebu chagua moja, utupumzishe au tuambie Shem anaondoka lini? Maana imekuwa ni kero sasa, kila siku ni wewe tu na wewe mwanaume wako, wengine hata wana nafasi tena ya kutrend. Kikweli sio vizuri. Kama mahusiano yako sio kama haya, kaa single tu ndugu yangu. Kama mahusiano yako ulionayo sio kama ya Hamisa pamoja na Kevin, basi naomba ukae tu ndugu yangu. Kwa kweli unachokifanya unataka kujilazimisha tu upo na mpenzi, lakini ukweli ni kwamba huna mpenzi yeyote. Mambo ni mengi kweli kweli, mambo ni fire. Watu kama jamani, Hamisa kajipata, kajitafuta, hatimaye kajipata. Kiukweli nasemaje, hakuna mwanamke ambaye yuko vizuri kama mwanadada Hamisa Mobetto. Watasubiri sana, watamwiga vitu vingi na kumshusha haiwezekani. Trust me, huyu ni kiboko ya wenye roho mbaya wote, kina Juma Lokole na kundi lake zima ambao wanamcheka kila siku mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa, wanyoshe mama, wala usiogope chochote. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Maoni gani? Comment yako hapo chini kama mara yako ya kwanza, usahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.